Siri, siri nzito.
Hebu ngoja ngoja ngoja.
Nini tena mke wangu?
Nakwambia unisikilize kwanza. Maana wewe unakuwaga mbishi sana wewe. Nikikwambia maneno yangu wewe unisikilizi. Sijui kwa nini. Eh? Umeona yale yaliyotokea kule? Mimi nilishakwambia wale watu sio wema. Watakufanyia kitu kibaya, lakini wewe unielewi. Na kile tulichokifanya ni hatari kubwa sana kwako. Na nilishakwambia kabla, ila wewe mume wangu ni mbishi jamani. Ngoja kwanza. Hebu angalia hii video ili uamini nini kinachoendelea.
Ha?
Sasa hebu lete simu. Sasa mimi nakwambia, mimi nimefanya vile kwa usalama wako. Yale mambo niliyofanya pale yote yale si kwa makusudi mbaya, ilikuwa makusudi nzuri sana baina ya sisi wanandoa na mtoto wetu. Angalia huyu mtoto, unatakiwa utumlee huyu mtoto, mume wangu, eh? Wewe mtoto anakuhitaji sana, hali kadhalika na mimi. Unakwenda kuingia kwenye mambo ambayo hayahusiki, ambayo hayatakusaidia wewe wala mimi wala familia yetu kwa ujumla.
Mama Chandimu, hebu twendeni nyumbani, mimi nimeelewa. Hapa tusitoe tena tachi kwa majirani. Watu dunia imeisha hii. Mimi nitamtafuta ule mtu kwa muda wangu, nitamwomba msamaha na kumwambia mimi ni mtu safi na ninaamini kijana wangu wewe naye pia pale bado una nafasi ya kazi. Hivyo basi haya yote yametokea kama funzo katika hii dunia. Wote tujifunze kwa sababu ndo tunaishi. Wangu twende.
Haya, hapo nimekuelewa sasa.
Familia yangu nyewe wale.
Na usikilize
Unajua mume wangu, jambo lililotokea ni zito sana, ni kubwa mno, lakini sijui nizungumze maneno gani, niyatoe kwa ukubwa gani ili unielewe kwamba ninaomba msamaha kwako. Sijui nifanye kitu gani, kwa sababu hili jambo kiukweli ni zito.
Bushra, mimi nimekusamehe wewe pamoja na kampani yako yote, watu wako wote waliokuzunguka, nimekusamehe. Ndio maana sijanyota kibao kukupiga, sijanyanyua mkono wangu mimi kukupiga hata kofi, kwa sababu nimekusamehe. Nimekusamehe wewe pamoja na watu wako wote hao. Nimekusamehe wewe pamoja na mipango yako yote. Mimi nilikuwa na mapenzi ya dhati na wewe, na nilikuwa najitahidi kadri ya uwezo wangu mradi ufurahi tu mke wangu, lakini inawezekana kumbe nilikuwa nakukosea. Ulikuja kwangu kwa ajili ya pesa tu, si ndio? Pesa zinatafutwa mke wangu. Kuna matajiri wamekufa wameacha pesa. Yaani tena nikikuuliza kwa nini ulitaka kufanya vile, hata sielewi. Hebu iangalie fedheha iliyoingia kwenye nyumba yetu hii. Imenifanya nigundue mambo mengi sana. Nimeishi na maadui wote kwenye nyumba. Hakuna hata mtu alikuwa rafiki yangu. Nimekusamehe.
Asante kwa hilo mume wangu, lakini yote kwa yote, kuna jambo inabidi lifanyike. Lisipofanyika hilo jambo, mi siwezi kuwa sawa kabisa.
Jambo gani?
Jambo lenyewe
Na mbona huyu mtu naona anachelewa jamani?
Anakuja muda sio mrefu, tulia bwana.
Muda sio rafiki wa binadamu.
Oya, vipi?
Poa.
Mbona umechelewa?
Subirini kidogo.
Bwana, hemu usione aibu bwana, kwa sababu mtu mmoja tu.
Hey, haya.
Haya, asikimbie mtu.
Haya, tulieni.
Tulieni hivyo, asikimbie mtu.
Uchiteme, uchimumunye.
Wala usimumunye.
Ukichimama nchale, ukikaa nchale. Yaani sijui utakaaje hiyo. Haya.
Kijiko, na wewe umeungana nao?
Hapana.
Kweli wakumfanyia hivi bosi?
Shemeji, kosa langu nini? Kosa langu nini? Yaani mpaka mnaunda tume kutaka kuniibia mimi mpaka mnizuru, si ndio? Sasa niwaambie kitu kimoja. Huyu ni mke wangu mimi. Na hayupo upande wenu. Na yeye ndio ameniambia kila kitu. Mipango yenu yote najua. Mbinu zote zenu zinazijua. Yaani hapa nina ushahidi wa kila kitu, nina ushahidi wa video, nina ushahidi wa picha na kila kitu. Na uwezo wa kuwafunga dakika yote. Nyinyi hamwezi kucheza na mimi. Hamwezi kucheza na mimi hata kidogo. Baba, nini shida?
Mimi niko na wewe sasa hivi, hatugombani mkuu. Hatugombani, endelea, hatugombani.
Eti Kijiko, wewe kule kufanya mambo kama haya?
Sio mimi.
Nimekusaidia mangapi mimi wewe? Wewe mimi nimekusaidia mangapi?
Mengi tu wala hahesabiki bwana.
Shida iko wapi?
Njaa.
Mara ngapi nakwambia ulete nini? Ulete mpango kazi wewe? Sijakwambia nikupe biashara wewe.
Unaniambia
Mkuu, kinywaji chako na ninacho.
Kweli mmeniumiza sana. Bwana ya moto, unataka kuniua? Unataka kuniua?
Sina jema kwako mkuu. Sina jema basi.
Shika sasa. Naomba kitu kimoja. Nyinyi kucheza na mimi hamwezi. Na ndio maana mtego wenu wote nilikuwa naujua. Ndio maana hata mke wangu Bushura amewasaliti nyinyi. Anti, una mavazi mazuri kabisa mtu akikuona hivi nje, lakini una moyo mmoja mbaya sana wewe. Shida nini? Unavuta bange? Akili yako imeharibika? Unavuta madawa? Kwa nini kwa hivi? Unataka kutuaminisha kwamba wanawake wote wenye vipini sasa kwamba wana roho mbaya, si ndio? Na mipango kwa wanaume zenu. Badilikeni. Mimi najua yote mliokuwa nao ni njaa. Jaribu kubadilika, mtafute pesa kihalali. Mnashindwa kufanya biashara nyinyi. Anti, nikuulize swali. Wewe unaweza kufanya biashara gani labda kwa mfano? Labda ukupewe mtaji wako, yani wa shilingi ngapi unaweza kufanya biashara ukajitegemea tu kwa mfano? Sema.
Hata kutembeza nguo za mtumba.
Kutembeza nguo za mtumba? Yaani uwe chinga. Wewe huwezi kuuza mantilie wewe. Huwezi kuwa na kibanda hata pale Kariakoo ukafanya biashara zako za mantilie.
Mama ntilie hapana. Umeniuliza biashara ambayo unauweza.
Yaani unaulizwa afu unajibu, unajibisha.
Subiri. Subiri.
Ebo, cha kusaidiwa unapanga.
Hadi wewe.
Hadi wewe, nyimbo hiyo. Hadi wewe. Hadi wewe.
Baba, vipi? Hebu niambie muonekano wako mbona uko tofauti kabisa na roho yako? Shida nini? Unafuga ndevu hizi na watu wanakuaminisha mtu mzuri. Unaweza kufanya biashara gani?
Hebu toa kofia hiyo.
Si unaambiwa toa kofia?
Ha. Baba, Yaani castering kwenye picha za ex, wale manegro. Usimpe biashara mpaka atoe huo ushizu wake hapo juu. Awe sawa, kama ni upara upara, kama unaacha nywele za kutana na kibrashi sawa. Hatuwezi kukupa pesa hali ya kuwa kichwani kwako bado kuna ujinga. Unyoe vizuri.
Wewe unaweza kufanya biashara gani kwa mfano?
Mimi ni fundi furniture.
Fundi furniture. Una workshop sehemu?
Hapana, mimi mwenyewe.
Mtaji wako?
Hata milioni 2 tu.
Milioni 2. Sasa unashindwa kutafuta milioni 2 mtu wa kiume wewe? Kwa unataka kutafuta kwa njia haramu, si ndio? Ili upotee. Wewe nakujua, wala haina haja kujielezea. Nishakupa pesa mara nyingi umekula. Wewe huwezi kufanya biashara yoyote. Kwani unapenda penda vitu vya ajabu ajabu?
Inawezekana.
Biashara gani utakufanya wewe?
Si udalali ule ule tu labda ni
Sasa udalali ina maana sasa jamani, udalali una msingi.
Sasa wewe udalali una msingi?
Udalali una msingi.
Boresha.
Udalali una ofisi?
Niboreshe mazingira ni.
Unaboresha kipi katika udalali? Hauna ofisi, hauna mtaji, ni zuruma zuruma. Mwenye nyumba anataka kodi ya laki, unaweka laki na nusu, unachukua ya mwezi. Haya, msingi wa udalali ni bei gani? Twende hapo, utaje msingi wa udalali ni bei gani, si ndio bosi?
Hivyo hivyo.
Haya, bei gani tukupe?
Siri, siri nzito.
Siri, siri nzito.